Simulizi hii inaitwa Mama Ntilie. Ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi ambayo inaitwa Mama Ntilie. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayoitwa Mama Ntilie. Simulizi hii inaitwa Mama Ntilie. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi, na bila ya kupoteza muda, simulizi yetu inaanzia ikimuonesha mdada mmoja hivi, mdada wa Kisukuma akiwa ndani ya gari aina ya basi la abiria. Mdada huyo hakuwa peke yake ndani ya basi hilo, bali walikuwapo abiria wengi tu ambapo walikuwapo ndani ya basi hilo. Hakika basi hilo lilikuwa limejaza abiria wengi tu, ambapo kila abiria alikuwa amekaa kwenye siti yake, lakini na wengine walikuwa hawana siti, hivyo wengine walikuwa wamesimama na hata wengine walikuwa wamekaa chini pia, na wengine walikuwa wamekalia ndoo. Basi bwana, basi hilo lilikuwa likitokea mkoani Shinyanga hili kuelekea katika mikoa ya Tabora mpaka Mpanda. Safari iliendelea huku abiria wakiwa wanakula chakula cha nafsi, yaani muziki laini uliokuwa ukisikika pamoja na kuonekana video kwenye runinga. Ndani ya gari hiyo zilikuwa zikisikika sauti za watu wakiongea kwa ruha mbali mbali, lakini ruha ya Kisukuma ndiyo ruha iliyoonekana kushika kasi ndani ya basi hilo. Yaani Wasukuma walikuwa ni wengi sana kuliko kabila lolote ndani ya basi hilo. Hiyo yote ni kutokana na kwamba gari hiyo ilikuwa ikitokea Shinyanga, na hivyo huko Shinyanga ndiko pahala ambapo kwa kiasi kikubwa mkoa huo kiasili wanapatikana Wasukuma. Yaani kwenye basi hilo kulikuwa na Wasukuma wengi sana, na hata hivyo sauti na maneno yaliyokuwa yakisikika mara kwa mara ni yale maneno yanayosema kwamba lekaga bwana we, lekaga lulu chi chu, yani nakwambia yule chu, lekaga bwana cheke. Hakika ndani ya basi hilo abiria walikuwa wakionyesha kucheka pamoja na kuongea vizuri sana. Walikuwa wakipiga stori za hapa na pale, walikuwa wakiongea, wengine wanaongea Kiswahili sawa, lakini wengine wanaongea Kiswahili ambacho sio salama. Yaani lafuzi zilikuwa ni zile za Kisukuma, Lakini wengine walikuwa wakiongea rafuzi za kueleweka, yani uyaga uyaga du kamtukutuku. Hakika ndani ya basi hilo abiria wengi sana walikuwa wakiongea na kucheka sana, lakini kuna huyu mdada, yeye tangu safari imeanza, yeye alikuwa kimya tu, hakuweza kuongea wala kucheka na yoyote. Yeye alikuwa amejilaza tu, yaani tangu safari ilipoanzia Shinyanga mjini mpaka sasa wamevuka Tinde, lakini huyu mdada yeye alikuwa kimya tu. Huyu mdada yeye alikuwa ametulia tuli, huku akiwa analalalala tu. Yaani huyu mdada yeye alikuwa ametulia na kuwa analalalala kama mfano wa yule mtoto msenu ambaye mtoto huyo huwa anakuwa na tabia ya kulialia na kulilia kitumbua kwa mama yake, hasa nyakati za usiku. Yaani mtoto huyo msenu nyakati za usiku, badala mtoto huyo alale, eti yeye anamsumbua tu mama yake huku akiwa analilia kitumbua. Yaani mtoto hataki kulala na anadai atalala mpaka pale ambapo mama yake atampatia kitumbua. Yaani mtoto mdogo badala alale ili kesho awahi shuleni, lakini yeye mtoto usiku amesimama tu huku akiwa anajiliza mbele ya mama yake, na tena anamwambia mama yake kuwa kama hatopewa kitumbua basi hatolala, na hivyo kesho hatoenda shuleni. Na kwa kuwa mama yake amemlea mtoto wake kwa kumseneka, yani kwa kumdekeza, kuwa kila siku nyakati za usiku ni lazima ampe kitumbua kisha alale, na bila ya mtoto huyo kula kitumbua basi usiku kucha hawezi kulala. Hivyo basi usiku kwa usiku mama yake anampatia kitumbua mtoto wake. Hapo sasa mtoto alivyopewa tu kitumbua, analala. Kisha hapo sasa mtoto huyo anakuwa anajilazalaza tu, yani analala kweli, anakuwa yuko 444. Yani hao watoto wasenu hawa, acheni kuwadekeza jamani watoto wenu usiku, yani mpaka kitumbua ndo alale jamani. Basi bwana, na hivyo ndivyo alivyokuwa huyu mdada, yani ndani ya basi alikuwa ni kama mfano wa yule mtoto msenu. Gari hiyo iliendelea na safari. Safari iliendelea na kufika mbele zaidi. Wakati wakiwa katikati ya safari, gari ilikuwa ikiendeshwa kwa spidi sana, na abiria wengi walikuwa wakishangilia, huku wengine wakiwa katika hofu ya kuogopa ajali, maana gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa kwa spidi isiyo ya kawaida kabisa. Abiria wachache walikuwa wanamkemea dereva ili asiendeshe gari hiyo kwa spidi, lakini zile sauti za wale waliokuwa wakimshabikia dereva, zile sauti ndizo zilizoshika kasi ya kumshawishi dereva asiwasikilize wale waliokuwa wakimkemea. Hivyo dereva aliendelea na spidi mkuku mkuku, basi liko mkuku mkuku kweli. Wale abiria ambao waliokuwa wanamuhimiza dereva aendeshe kwa spidi walikuwa wakifurahi sana, lakini wale wengine walikuwa na hofu sana ya kuogopa ajali wakati wowote katikati ya safari. Na hapa sasa ni wamefika sehemu ambayo matrafiki huwa wanasimamisha magari ili kuyakagua usalama na kuangalia usalama wa gari pamoja na usalama wa abiria walio ndani ya gari. Trafiki anasimamisha gari, kisha anaingia ndani ya gari trafiki huyo na kuwasalimu abiria, kisha kuwauliza,
Habarini za wakati huu abiria?
Abiria wote walimuitika kwa kusema salama afande. Afande aliendelea huyu trafiki,
O, vipi? Kuna changamoto yeyote ambayo mmeipata kuanzia mwanzo wa safari mpaka kufika hapa?
Abiria wengi walimwambia afande kuwa kila kitu ni shwari na hakuna changamoto yeyote walioipata tangu wameanza safari mpaka kufika hapo. Lakini kuna mzee mmoja hivi, yeye alimwambia trafiki kwamba,
Afande, yaani huyu dereva anaikimbiza sana hii gari, yaani mpaka tunakosa amani kwa kweli. Afande, tusaidie.
Na ndipo trafiki aliwauliza abiria wote kwa pamoja,
Eti abiria, anachokisema huyu mzee ni sawa, ni kweli?
Lakini abiria wote walikuwa kinyume na yule mzee, yaani hata wale wachache walikuwa roho mkononi kutokana na spidi ya gari, na wao pia walionyesha ukimya, hawakuonyesha ushirikiano kwa huyo babu, bali walikaa kimya bali walikaa kimya tu. Na ndipo afande alishuka ndani ya basi hilo, kisha alienda mpaka kwa dereva. Afande alipofika kwa dereva, alimwambia dereva ashuke ndani ya gari, na baada ya kuwa dereva ameshuka, aliongozana na afande mpaka pembeni ya gari ambapo hakukuwa na watu wakiwaona wala kuwasikia mazungumzo yao. Kisha afande alimwambia dereva,
Dereva, nimepata malalamiko kwa kuwa kwamba gari yako unaendesha kwa spidi sana, na pia mbona gari yako imejaza sana kuliko kawaida. Sasa mpaka hapa una makosa mawili: kuendesha gari kwa spidi na kujaza abiria wengi mpaka wengine wamesimama. Makosa mawili hayo. Sasa tuipeleke gari kituoni au unajiongeza? Unajiongeza huku, unajiongeza eh? Niambie kama unajiongeza au nipeleke gari kituoni.
Baada ya kuwa dereva amesikia kile alichoambiwa na trafiki huyo, basi kwanza hapo dereva alicheka kwanza, kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa shilingi 30,000, kisha kwa siri akampatia trafiki, ambaye huyo trafiki aliipokea kwa siri pia. Na ndipo trafiki huyo alisema,
Oh, unanitusi kijana, umetoa shilingi 30,000? Ah, haitoshi, hebu ongeza 20 hapo.
Afande bwana, mimi siongezi, siwezi kutoa zaidi ya hiyo afande.
Oh, hauwezi kutoa zaidi ya hiyo. Sasa kama hutoi zaidi ya hii, sasa chagua moja, twende kituoni ukalipe shilingi 150,000 pamoja na adhabu, au uongeze hiyo shilingi 20.
Ah, basi bwana afande, kama vipi twende kituoni tu. Afande aliposikia msimamo wa dereva hapo, kwa haraka akawa amewaza kama akiipeleka gari kituoni, ni kweli dereva huyo atalipa shilingi 150,000 Pamoja na adhabu, lakini yeye afande hatolipwa chochote. Afande aliona du, niache hii shilingi 30,000 na nilivyo na njaa hivi we ho.
Oh, basi bwana, haina shida, unaweza ukaenda tu ukaendelea na safari. Nikutakie safari njema, endelea, tuko pamoja sana. Nenda bwana, pole na changamoto, nenda kijana, nenda bwana.
Gari hiyo ilikuwa ikitokea mkoani Shinyanga. Basi bwana, safari iliendelea pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini gari iliweza kuendelea. Trafiki huyo aliweza kupokea pesa hiyo na kuziuza roho za watu, maana ni mwiko kupokea rushwa, maana kutoa na kupokea rushwa ni kosa kisheria. Hivyo amehatarisha usalama wa raia pamoja na mali zao kwa kuiruhusu gari iendelee na safari, na wakati gari ina machangamoto kibao. Kwanza, dereva anaendesha kwa spidi kinyume na maadili ya mafunzo ya udereva na kinyume na kanuni za uendeshaji wa magari ya abiria barabarani. Trafiki huyu hakuwa mwaminifu kabisa dhidi ya kazi yake, maana aliapa kuwa mwaminifu, lakini ameuvunja uaminifu na kuiruhusu gari iweze kuendelea na safari. Basi bwana, safari iliendelea pamoja na changamoto za hapa na pale. Wakiwa njiani hivyo hivyo tu, gari hiyo ilikuwa ikitokea mkoani Shinyanga na kuelekea Mpanda. Sasa nyakati hizi za mchana wa saa 9 gari hii ilikuwa ikiwasili mkoani Tabora katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa, na wale abiria waliokuwa wamekata tiketi ya kuishia Tabora basi walishuka, na wale waliokuwa wakiendelea na safari mpaka kule gari itakakoishia Mpanda basi waliweza kuendelea na safari. Na kati ya wale ambao walioshuka au walioshukia Tabora, na yule mdada aliyekuwa analalalala tu ndani ya gari hiyo, naye pia alishukia Tabora. Huyu mdada yeye ni mgeni kabisa katika mkoa huu wa Tabora. Mdada huyu hakuwahi kabisa kufika mkoa wa Tabora, ila isipokuwa leo ndiyo mara yake ya kwanza kufika mkoa wa Tabora. Gari ilikuwa tayari imeweza kufika mkoa wa Tabora, na huyu mdada yeye ni mgeni kabisa katika mkoa huu wa Tabora. Mdada huyu hakuwahi kabisa kufika mkoa wa Tabora, ila isipokuwa leo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kufika mkoa wa Tabora. Saizi ni saa 9 za mchana. Mdada huyu ambaye bado haijafahamika jina lake ni anaitwa nani, tayari ameshuka ndani ya basi, na sasa wale wapiga debe wamemzingira huku wakimwambia, oya sisteri, oya sisteri, wapi hiyo? Inaelekea wapi hiyo sisteri? Singida, Dodoma au unaunganisha Dar es Salaam eh? Sema basi sister, mbona umekaa kimya? Zipo zinapatikana hata zile za kwenda sehemu yoyote ile, yani ukitaka kwenda Dar es Salaam tiketi zipo za dirishani kabisa yani. Oya sisteri, oya sisteri, wapi hiyo? Eh? Unaelekea Sikonge, Urambo au Kaliua? Unaenda Uyui? Oh, mbona uongei sasa? Sisi tukusaidie wewe hapa mjini, unaenda wapi? Au unaenda wewe? Mdada huyo aliwajibu wale watu ambao ni wapiga debe waliokuwa wamemzingira mwanamke huyo Dora. No, sio Dora, Dora wa jana bwana. Dora ni nabii wa jana, huyu bado hatujamjua jina lake. Huyu Dora mwanga nikaa kichwani sana. Wewe Dora, toka katika jina la Yesu. Haya bwana, tunaendelea. Mdada huyu ambaye bado Hatujalifahamu jina lake, aliwajibu wale ambao waliokuwa wakimuita, ambao ni wapiga debe wa stendi.
Sasa jamani, mimi nimewaambia nataka magari. Mimi nimewaambia hivyo jamani. Kwa kweli mimi sitaki magari yenu. Mimi sitaki magari, mimi sisafiri, nimeshafika. Magari yenu mimi siyataki jamani. Chu, mnelekage ruru, chu, jage ruru.
Mdada huyo alijitetea kwa namna hiyo, lakini wale bodaboda na wao hawakubaki nyuma.
Oya sister, kama usafiri basi boda hii hapa, yani sisteri chapu tu, yani nakufikisha. Kama unaenda ng'ambu kwa jomba la Watanzania barida, au unaenda Ipuli kabisa, sisteri mpaka Ruanzali inachoma mpaka Kipalapala. Oya, hii inaenda mpaka kwa fundi Kishimba Kipalapala hii sisteri. Sasa jamani, mimi nimewaambia sitaki maboda yenu. Mimi sitaki jamani, niacheni.
Mdada huyu alikuwa amebeba begi aina ya sulfate. Begi hilo maarufu kwa jina la Shangazi Kaja. Alikuwa amebeba Shangazi Kaja mwanamke huyo. Japokuwa mdada huyu alikuwa anaongea kishamba, yani kisukuma sukuma, maana siku zote imezoeleka Wasukuma ni washamba. Lakini hakika mdada huyu alikuwa ni mwanamke aliye mzuri sana, japokuwa alikuwa hana uzuri wa kushindana na uzuri wa dunia, lakini mdada huyu Msukuma wa Shinyanga alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa ni mzuri kweli kweli mdada huyu wa Kisukuma aliyekuwa akatokea Shinyanga. Japokuwa alikuwa hajapaka makeup kama zile wapakazo wanawake wa mjini, lakini alionyesha kuwa ni mwenye rangi nyeupe iliyo ya asili nzuri kweli kweli. Yani mwanamke huyu ni mweupe pe, yani wape. Yani mwanamke huyu alikuwa ni mweupe sana kweli kweli. Na sijui ni kwa nini wanawake wengi wa Kisukuma huwa ni weupe. Yani ukimkuta mwanamke wa Kisukuma alafu akawa sio mweupe, yani ukamkuta mwanamke wa Kisukuma ni mweusi au wa maji ya kunde, basi ujue Msukuma huyo sio Msukuma original, bali ni Msukuma feki. Alafu tena sijui ni kwa nini wanaume wa Kisukuma huwa wanapenda kweli kuwaoa wanawake weupe. Yani ukimkuta mwanaume wa Kisukuma amemuoa mwanamke wa rangi nyeusi au rangi maji ya kunde, basi ujue Msukuma huyo ni Msukuma feki. Ila wale Wasukuma original ni lazima wawaoe wanawake weupe. Sijui ni kwa nini. Na pia hata mimi jomba la Watanzania, japokuwa mimi sio Msukuma, lakini kiukweli wagoosha nawapenda sana wanawake weupe. Yani ene mami nuwatogwa sana wakima wape. Pia mdada huyo wa Kisukuma alikuwa amevalia mavazi aina ya kitenge pamoja na ushungi uliofanana na kitenge alichokuwa amejifunga, mabangili mkononi, hereni ndefu masikioni, kipini puani. Yani hakika mwanamke huyu alionyesha kuwa ni mwanamke mwenye heshima sana kutokana na mavazi aliyokuwa amevalia. Japokuwa watu wanasemaga kwamba usimjaji mtu kwa nje, lakini mimi leo ninaupinga usemi huo kwa hoja.
Kwamba sasa nitawezaje kumjaji mtu kwa ndani? Nitawezaje sasa kumjaji mtu kwa ndani na wakati macho yangu ya nje hayawezi kuona ndani? Na pia siku zote binadamu huwaga ni lazima atakuwa na sifa mbili, ambapo sifa za nje na sifa za ndani. Na ni kwa nini sasa nimpende mwanamke kwa sifa ya nje au sifa ya ndani? Na pia kwa nini sasa nimchukie mtu kwa sifa ya nje au sifa ya ndani? Na wakati kama kasoro au mapungufu ni sifa ambazo kila mwanadamu mmoja aliyoko katika hii dunia ni lazima atakuwa na mapungufu na kasoro yake. Sasa kwa nini nimjaje mtu kwamba oh, ndani yuko hivi, nje yuko hivi, wewe kuweza? Hakika ni wazee wa zamani tu hao ndio walikuwa na bahati sana ya kuwaoa wanawake wenye tabia nzuri pamoja na heshima. Kisha wazee hao wa zamani wanawaacha wanawake wazuri na wale wanawake wenye elimu. Lakini hawa vijana wa zama za leo hawawaoi wanawake wenye tabia nzuri pamoja na heshima, ila isipokuwa hawa vijana wa zama hizi wanawaoa wanawake wenye maokoto au wale wanawake wazuri walio wasomi au wale wanawake wazuri walio mamisi na walio na chuchu zilizosimama, yani chuchu zilizochongoka, yani chuchu nkonzi, ambapo vijana wanasema chuchu saa sita. Au vijana wa sasa wanawaoa wale wanawake wenye chura, yani wale wanawake wenye ngongingo wowowo. Nampenda ana ngongingo wowowo. Yani vijana wa leo hawaangalii wale wanawake wenye heshima na wala hawaangalii wale wanawake wenye adabu. Sasa adabu ya nini? Heshima ya nini? Yaani ni mimi nioe mwanamke mbaya kisa heshima? Ndizo kauli za vijana. Vijana wanasema hivi, naoa mwanamke mzuri au mwenye maokoto. Kuhusu tabia tutarekebishana huko huko ndani ya chumba. Wacha we kuoa mwanamke mbaya, wewe kuweza? Yaani zama hizi ukimkuta mwanaume anajisifia kuwa amemuoa mwanamke kisa mwanamke huyo ana heshima, basi itakuwa mwanaume huyo ana matatizo ya akili, yaani wazungu wanasema mental. Baada ya kuwa mwanamke huyo ameshuka, aliikamata simu yake kwa ajili ya kumpigia mwenyeji wake. Hapo sasa mwanamke huyo alikuwa ameshuka na ametoka kabisa nje ya stendi, yuko pale mbele ambako bodaboda wengi pamoja na beskeri ambazo ni daradara huwa wanasubiria abiria. Mdada huyo naye alishuka jamani, alimpigia simu mwenyeji wake, lakini kila akipiga, "The number your call is currently not reached, please try again later." Yani namba unayoipiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Wakati ambao mdada huyo anaangalia huku na kule, ndipo aliisikia sauti ya mwanamke ikimuita kwa jina lake,
Zuena! We Zuena! Jamani Zuena!
Mdada huyo kumbe jina lake ni Zuena. Zuena aligeuka, alivyotazama alimuona mwenyeji wake. Kisha Zuena akasema,
We dada! Jamani dada, nilikuwa napiga simu Naambiwa haipatikani dada. Wao.
Hakika waliweza kukimbiliana na waliweza kukumbatiana. Salamu kama jinsi ilivyo Wasukuma na Wanyamwezi na wale Warugaruga huwa wanasalimiana kama vile hawataonana tena, na wakati wa kuagana huwa wanaagana kama hawataonana tena. Dakika 15 ziliisha kwenye kupokeana na kusalimiana tu.
Dada, yaani dada, nilikuwa nakuja na kuwazia, maana tangu njiani dada yangu nikipiga simu yako mara nyingine inatumika, mara nyingine haitumiki, inakuwa haipatikani. Dada, lakini dada yangu nimekuletea mazawadi ya Shinyanga, nimekuletea mantwili, makansolele, lakini nimekuletea na manjugu. We dada, si unapendaga manswalu? Nimekuletea na manswalu mengi.
Kiukweli mtu na dada yake waliweza kupokeana na waliweza kupanda bodaboda. Bodaboda hiyo ilianza kuwapeleka mdogo mdogo mpaka kufikia hapo. Leo tunaishia hapa. Hebu niambie, ukinipigia simu, haka kasimulizi vipi? Kame kuingia eh? Au nimetania? Oya bwana, kesho tutaendelea na simulizi hii inayoitwa Mama Ntilie.